Usikimbie wewe. Unafanya nini hapo?
Ah, nilikuwa natafuta kampira kangu hapa.
Eh? Eh? Yesu! Wewe kijana, unafanya nini huku ndani?
Nilikuwa natafuta kampira kangu kamepotea.
Wewe unaenda kuharibu mazingira.
Hapana.
Usikimbie, usijaribu kukimbia kijana.
Hapana.
Usipate kwa shida.
Ah, eh.
Ulikuwa unaenda kufanya nini huko?
Ah, nilikuwa naangalia kampira kangu kamepotea.
Katika mpira?
Eh.
Kamepotea wapi?
Ah, nimekaonga
Jesus! Kujisaidia kwa
Jesus! Kujisaidia.
Wewe unaharibu mazingira wewe.
Hapana, siharibu.
Eh, siharibu. Karibia hapa. Unafaa kupishana na mimi?
Hapana, siwezi bishana.
Unanijua mimi?
Ah, mimi sikujui.
Mimi ni mkuu wa hii kijiji. Mimi ni mkuu wa kijiji.
Sawa, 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 sawa. Eh, nimesikia.
Sikia,
Oh, hold it, don't insult me.
Leo ni
Don't insult me. Hold it, hold it, it's okay.
Wote wa hii kijiji. Nijaribu nikukose, ukosekane. Utahama kwa hii kijiji yangu.
Sawa.
Unasikia?
Eh, nimesikia.
Leo saa 8.
Eh, saa 8.
Sawa. Utakuja hapa juu, kuna mkutano.
Eh.
Jaribu kosekane tu kidogo.
Eh, siwezi kosekana, nitakuja.
Sawa, utakuja?
Eh.
Sawa.
Sawa.
Nenda. Hii sura yako nimeshika, nikikukosa hivi, utaona cha mtama kuni.
Jesus is Lord.
Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny.
Jesus! Jesus!
Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny.
Jesus!
Simameni hapo vijana wadogo. Mko aje? Eh. Mzee, na mbona last week mbona hamkukam kwa ile mkutano wa vijana?
Mimi nilikuwa shamba.
Ulikuwa shamba? Hiyo si excuse. Ulikuwa shamba na wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimegonjeka.
Ulikuwa umegonjeka. Sasa umepona?
Yesu!
Hii bado sijapona bado.
Jesus is Lord.
Kunywa dawa.
Unakunywa dawa. Wewe mzee, wewe ulikuwa shamba?
Eh. Tulikuwa tunavuna.
Hiyo ni ngori, hiyo ni ngori, hiyo ni ngori. So, sikilizeni. Leo nawataka, leo tuko na mkutano wa vijana, sawa? Leo saa 8. Patania hapa juu. Naona hii uwanja iko hapa juu. Nyinyi wote nawataka leo. Na msichelewe.
Tuwezi chelewa.
Msichelewe, si ndio?
Tutachelewa.
Hamtachelewa. Mtakaa, si ndio?
Tutakuja.
Eh, na si tafadhali. Nimeenda. Leo saa 8, sawa?
Sawa.
Mimi
Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny.
Go!
Jesus! Jesus!
Hey! Le monde part en couille. Non.
La ilaha.
Le monde part en couille. Non.
Oh, no, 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 no.
Vijana, hii masaa ni masaa ya saa ngapi bwana? Niliwaambia saa ngapi?
Saa 8.
Saa 8, saa hii ni saa 10. Kwa nini mnakuja mkutano wakati mkutano imeisha?
Ilikuwa rangi.
Eh?
Ilikuwa rangi.
Mlikuwa lunch.
Eh.
Mnajua last week hamkukamu. Tena mmekuja mkiwa mmechelewa. Nyinyi lazima nitawapa punishment. Okay?
Eh.
Unaelewana?
Eh.
Inamisha vichwa chini, miguu juu. Sawa?
Eh.
Wewe si michezo, niko serious na nini?
Sawa. Hiyo tuwezi.
Eh. Vichwa chini, miguu juu.
Na hiyo punishment ni kubwa.
Hiyo ni kubwa.
Hiyo ni ngumu hiyo.
Hamuwezani na hiyo.
Eh, ni ngumu.
Okay, kila mtu punch punch, sawa? Sahi. Jina lako nani? Kila mtu punch punch, sawa?
Sawa.
Eh, hiyo ni ya kuchelewa. Mwingine mkamu mapema, sawa?
Sawa.
Eh. Jina lako?
Mfaru, Mfaru.
Mufaru. Okay. And you?
Mang'ethe.
Mang'ethe.
Eh, Mang'ethe.
Okay, punch punch, sawa?
Eh.
Mang'ethe, punch punch.
Eh, punch.
Munalipa na M-Pesa ama?
Eh, eh.
Sawa. Tupeni pale. Mkutano ianze. Mwingine mkamu mapema, sawa?
Sawa, sawa.
Haya, haya. Sasa tuanze mkutano yetu ya leo. Oye.
Oi.
Wa vijana oye.
Oi.
Asanteni sana kwa kukuja leo kwa hii mkutano. Eh? Leo nataka tuongelee hili swala la kuharibu mazingira. Mnanitambua mimi ni chairman wa hii kijiji.
Eh.
Eh?
Eh.
Ama ni aje warembo, si mimi ni chairman wa hii kijiji. Hili swala ya kuharibu mazingira hatutaki kwa hii mtaa yetu. Sawa?
Eh.
Nyinyi wa vijana niko na habari, nyinyi mnaenda mnachafua hapa nje hivi, mnaenda kujisaidia sijui kwa kichaka, mnachafua yani kila mahali tu. Na hiyo ni kitu nilisikia na niliona na macho yangu, niliambiwa na niliona na macho yangu. Na hilo swala sitaki liendelee. Nataka mtaa yangu ikae smart. Sawa?
Ah.
Wa vijana oye!
Oi.
Wa vijana oye!
Oi.
Sasa nataka sisi wote tuungane mkono komeshe hili swala la kuharibu mazingira. Nataka hii mtaa ikae smart, sawa? Hii kijiji kuwe na sawa, kuwe na usafi, sisi wote tukuwe na amani. Ukiona mwenzako anaenda pale hivi kujisaidia kwa kichaka, mkataze kabisa, anaharibu mazingira. Sawa? Tunasikizana kwa pamoja? Okay. Ukiona mwenzako anafanya nini, anaenda kujisaidia pale kwa kichaka, hiyo ni kuharibu mazingira, mkataze kabisa. Kitu ingine, hii mambo ya kutupatupa vitu kwa barabara, njiani, nini, hii sitaki. Hii maneno sitaki. Nataka mtaa wangu ikae smart. Kama umekula ndizi, ende tupe kwa dustbin pahali kunafaa. Eh? Si ati kule ndizi utupe hapa kwa barabara, utupe wapi nini? Hiyo sitaki. Nataka hii mtaa wangu ikae smart. Na vijana oye!
Oi.
Okay. So, after hapo sasa nataka kila mmoja wenu, kuna maswali kadhaa hapa hivi nataka kuuliza kila mtu. Sawa? Aha. Mko tayari kuulizwa maswali?
Tayari.
Ah. Hapa hivi kuna muti ya maembe, eh? Kuna muti ya maembe. Na hiyo muti inalindwa na Yaani inalindwa na jamaa chizi. Unajua chizi, huwezi kuwa rafiki ya chizi, na chizi ukimkaribia na kugonga mawe ama na kuua kabisa. Chizi hakuangi rafiki na mtu yoyote. So kuna kiti ya mti ya maembe na hiyo maembe inalindwa na chizi. So na wewe uko na njaa unataka kukula hiyo maembe. Utatumia ujanja gani ili ukule kwa hiyo maembe? Kuna mtu anaweza nijibu hiyo swali? Eh? Unaweza kuwa na jibu?
Jaribu.
Eh? Unaweza jaribu. Jibu sasa, niambie.
Naweza chukua mawe nimpige, kisha nimtusi, nitoroke, nipige kona, iende straight, nirudi nichune maembe.
Ehe. Ah, okay. Hiyo ndio jibu yako sasa. Ehe. Kuna mwingine? Kuna mwingine anaweza nijibu hiyo? Eh? Bado. Sasa nikwambie venye unafaa ufanye. Unaona huyo chizi unafaa umrushie mawe, si ndio? Ukimrushia mawe pia yeye anakurushia maembe, na akikurushia maembe utakula. Jibu ndio hiyo sasa. Hiyo ndio ujanja utatumia kukula ile maembe. Tunaelewana? Tuko pamoja? Okay. Hii imewashinda. Acha nikuulize, acha niulize swali lingine. Aha. Ni nini naweza kata kwa mwili yako usisikie uchungu? Vitu kaa tatu, niambie vitu tatu.
Kucha.
Ehe, kucha, nywele.
Nywele. Ndevu.
Ndevu ni nywele bado. Kitu ingine. One more. Okay. Hizo vitu mbili zimetosha. Ya tatu nilikuwa na wapima akili. Ya tatu hakuna. Ehe. Twende kwa swali lingine. Aha. Tuseme for example, Magi, Masi, unaenda town, si ndio? Unaenda town. Uko pale hivi kona 3, unangoja basi ama matatu. Wewe na dere ni nani atasimamisha gari?
Mimi.
How? Tuambie sasa.
Oh, dere ndo atasimamisha gari.
Eh? Ongea kwa sauti.
Dere ndo atasimamisha gari.
Ni dere ama ni wewe? Katikati ya wewe na dere ni nani atasimamisha hiyo gari?
Mimi nitamweka sign ndo dere asimamishe hiyo gari.
Okay, correct. Kidogo kwa hesabu, wale watu wenye walisoma sasa tuingie kwa hesabu kidogo. Si ndio? Hapa hivi ukifata dao, yani uko na dao, si ndio? Ugawanyishe watu wangapi? 0.5. Jibu ni itakuwa ni ngapi?
500.
Uko na dao then ugawanyishe wa
0.5.
0.5.
Kila mtu anapata 500.
Hebu rudia swali.
Uko na dao 1000 divide by 0.5.
500.
400.
400. Mia ngapi? Dao mbili inakuja 2K.
Kwa nini?
Jibu ni 2000.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Si unajua kama ni ikikuja mambo na kugawana na unaona hapa hivi tumeambiwa ni 0.5. Hapa hivi tumeambiwa 0.5. Si ndio? Jibu nimewapea ni 2K, sio 500. Hapo mmekosea.
Swali ni kwa nini?
Kwa nini?
Eh.
Wewe unafaa urudi shule. Kama hukusoma hesabu mtu wangu, wewe unafaa urudi wapi?
No, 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 no.
Unafaa urudi shule usome hesabu vizuri. Si ni mkutano wa leo? Oya, wewe amka bwana, wewe umelala kwa mkutano wewe na umekuja ukiwa umechelewa wewe.
Eh?
Wewe ni chizi, unajifanya uchizi kwa hii kijiji yangu wewe.
Kushiba. Kushiba.
Wewe udahama hii mtaa wewe.
Kushiba.
Nitakuhamisha wewe.
Na sitakupea fare.
Ni kushiba.
Eh, ati ni kushiba. Sio unakuja kushibia hapa. Siende kushibia kwa nyumba. Eh, hapa tumekuja mkutano, tunafaa tuongelee hii mambo iishie hapa. Na ukiona mtu mwenye anaharibu mazingira hapa nje, mkataze kabisa, au niletee yeye. Mimi mwenyewe nitajua chenye nitamfanyia. Si hii mkutano wa leo wa vijana iishie hapa. Eh, tupatane next week, si ndio? Eh, sasa nimefurahi tena leo mmekam, nimefurahi. Last week mkuje na next week mkuje na wa vijana wengine, mkuwe wengi yani, si ndio? Leo mko wachache, lakini ili swala tunafaa tukomeshe hii swala kabisa ishe. Hii uchafu hatutaki kwa hii mtaa. Uchafu hatutaki, si ndio? Eh, uchafu si poa, si mzuri. So hii mkutano imeishia hapa, kila mtu anaweza home. Eh? Anaweza enda makejani, mrelax, mjienjoy, wakulala walale. Wewe kijana, wewe ndo lale kwenyu, hapa si kwako. Unakuja kulala hapa wewe.
Umesikia mkutano wewe? Hiyo ilikuwa story.
Eh.
Stori za ajabu.
Ati tunaenda choo nini bwana?
Anatupea tu stori za ajabu.
Nani alienda choo kwanza? Ni wewe.
Ai, mimi na ati wanatuambia aje tusikuwe tunaenda choo kwa mahuti mani.
Hadi kama sasa kama kuna choo karibu utafanya.
Na hisi Hiyo sio mkutano.
Hiyo si mkutano hiyo, tumekataa.
Hiyo ni sajaba. Alafu tunapigwa faini ya 500. Aje na ni
Ai.
Msilipe, msilipe.
mkutano.
Kwanza nimekumbuka nimeacha sister yangu hadi sijampikia hadi lunch. Ndio nikuje mkutano.
Acha dada niwapigie hadi mimi sasa.
Ah, hiyo tumekataa hiyo. Hiyo tumekataa.
Hiyo tumekataa hiyo.
Hiyo tumekataa.
Hiyo ni hapana, tumekataa kabisa.
Hiyo tumekataa. Tumekataa. Kabisa.
Kabisa.
Siwezi kubali.
You know we came up from Nairobi City cutting keys. Came for the bottom, but we gotta get the money guaranteed. You wanna know how far it came, you better ask my feet. We came from nothing, but we dripping like the seven seas. We moving savage, but you know we really nice inside. In Nairobi City, better know how to survive.